Umeona? Kwa hiyo mimi siungi mkono masuala ya utekaji, ni masuala ambayo kwa kweli kimsingi hayaleti afya kwa taifa letu.
Na unapinga utekaji kwa kinywa kipana.
Kwa kinywa kipana.
Na kwamba utekaji,
Nimesema kwamba utekaji ni jambo ambalo linachafua taswira ya nchi yetu.
Take a look.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake,
Bila shaka huyu mtu ni wewe.
Huyu ni Faris Burhan.
Ni wewe. Basi tunaweza tukamsikiliza.
Anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Bila shaka Faris, huyo mtu aliyekuwa anazungumza hapo ni wewe Faris Burhan. Kulingana na maelezo yako haya na kulingana na kauli yako hiyo ambayo umeitoa, bila shaka unajua walipo vijana wenzetu ambao walipotea na hawajulikani walipo mpaka sasa. Watu kama wakina Mdude Nyagali, wakina Soka na wengine ambao hawajulikani walipo mpaka sasa. Kwa kuwa uliwarai polisi kwamba wasiwatafute, bila shaka unafahamu waliko hawa watu. Wako wapi hawa vijana wenzetu waliopotea?
Mimi niseme tu Odemba, hiki kilichofanyika hapa katika muktadha tuliokuwa nao ni sawa na ule muktadha ambao unamkuta mzazi anamwambia mwanae, Odemba, usipofanya hiki takukata miguu, usipofanya hiki takukata kichwa. Hivi kuna mzazi anayeweza kumkata mwanae kichwa?
Dhamira yako ilikuwa ni nini kwenye hiyo kauli ya kwamba waliopotea jeshi la polisi wasihangaike kuwatafuta? Maanake kivyovyote vile mtakuwa nao.
Ndio maana nikasema muktadha Muktadha wa jambo lenyewe.
Ulimaanisha nini kwenye hiyo? Muktadha wake ulikuwa ni upi?
Yaani, muktadha wake
Nini hasa ulichokuwa unakimaanisha kusema kwamba tukiwapoteza msiwatafute?
Kimsingi nimekueleza yalikuwa ni makanyo.
Na ulienda mbali ukisema ya kwamba mnafahamu gharama ya kumpata kiongozi. Je, wewe unafahamu gharama za kumlea mtoto mpaka anafikia hatua hiyo, then anapotea?
Hilo Odemba halipo katika muktadha huo. Na mimi niseme tu kwa sababu umekomaa nalo kwa muda mrefu sana. Ili halikuwa kwenye muktadha huo. Lakini mimi niseme tu kwamba tuishi katika maneno yanayosema tazama ya kale yamekuwa sasa yamekuwa mapya. Tugange yajayo, tujenge nchi yetu. Kama kuna namna yoyote ambavyo kauli hii, maneno haya yalimuudhi yeyote, tuiane radhi tu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yangu.
Shetani.